Yes, let me wish you all the best. La kutakia kila la heri we mpenzi mtazamaji wa Egozen TV. Nikwambie kwamba hakuna kitu ambacho naweza nikakwambia zaidi ya kukwambia kwamba asante sana. Yes, kama nilivyokuambia toka awali, kama nitakuwa na kuandalia kipindi kiitwacho Burudani Tosha, ambapo nitakuwa najizungukia hapa Burundi, vile vile najitupia nchini Rwanda, bila kusahau pale Tanzania TZ. Kama kawaida, unaona kama nishawagusia pale kunako na waletea vile vibwagiza ambavyo vinakuwa vimewashika pale pale. Hii ni ile sauti yako, sauti uipendayo, Any Pro na Promoter from Egozen TV. Eti baby wenda gufana. Anaitwa nani huyu?
Ego Wiz King Remix. Kwelisha.
You already know. Yes, ni Wiz King. Wiz King, nyimbo ambayo alimshirikisha msanii mkubwa wa mtindo wa kilabu aitwaye nani huyu? Hakuna mtu asiyemjua El Pro. El Pistola. Ni mtu gani huyo? Yes, hiki ni kipindi kitwacho Burudani Tosha, na siku hii ya leo nimeanza na the hot news na waletea tena vile vibwagizo vikali vikali tena vipya, vibwagizo ambavyo vinakuwa vina muda kidogo tu kwenye machano yao ya YouTube. Nikwambie kwamba hiki kibwagizo kitwacho Jolo kina muda mdogo tu katika channel ya YouTube ya huyu msanii aitwaye nani? Of Wiz King. 4 days ndizo siku ambazo kabisa hiki kibwagizo kishafika kwenye hii channel yake, na siku hizo nne nikwambie kwamba kina views zaidi ya 1900 na kuna comment pale zimetupiwa comment zifikazo 44, ambapo mnasikia kama wasanii siku hizi wanazidi kabisa kukiwakisha, kukinukisha.
Oh yeah. Reka kwiriza mwene induru hanze boza kumbaza.
Tileka kwiriza induru abo hanze bayumvise bica bibi bindi. Unamsikia huyo anaitwa El Pistola, El Pro. Siku za nyuma alijifikia hapa mjini Gitega akakiwakisha pale pembeni pale Masanganjia. Yesu, sikiliza hii nyimbo. Anaitwa nani huyu?
La Ikigo. Ha! Natasha Bo.
Anaitwa Natasha la namba la mnyembe la amazi la nani huyu? La bosi, la vyose, la vyati, ambaye kabisa la Ikigori.
Ikigori, Ikigori, Ikigori. Jewe ndagikunda.
Ni nyimbo kabisa ambayo ukitizama nini? Ukitizama hizi views zako, ni nyimbo kabisa uliona kama ilitizamwa sana. Nani fundi ambaye alimshonea huu mtindo? Watu wengi mnajiuliza eti hapo kabisa Natasha alishutia wapi nyimbo? Yes, ni pale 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 ambapo wakulima wanaishi. Na mimi sijui ni wapi, lakini tizama hii nyimbo kabisa utajua maana pale utajiuliza maneno mengi, lakini huni la Natasha, huni la bosi, la vyose, la miembe, la mazi. Yes, 2 months ndizo siku ambazo kabisa zina hii nyimbo. Ni nyimbo ambayo imemaliza kabisa kama vile miezi miwili tu katika channel yake ya YouTube, ambapo ukipata kumpata kiurahisi utaandika kwenye channel yake Natasha Burundi. Yes, Kiguri ni official video ambazo kabisa kama alivyokuambia miezi miwili tu ina views ngapi? Ina views 97,000 na makomenti pale mengi mengi tu, zaidi ya ngapi? Zaidi ya 2800. The hot news ni kwamba tarehe 20 Natasha atakuwa amejifikia katika mji mkuu wa Gitega, Capital Politic pale wapi? Kungoma Bar. Kila mwananchi wa Gitega ama kila mtu ambaye anapenda sanaa ama kila mtu ambaye anapenda mziki anajiuliza Natasha atatufanyia nini? La miembe, la mazi, la vyote, la nini? Jua kama kila anapojifikia katika stage anakuwa ni mtu wa kucheza, mtu wa kudance, mtu wa kushine, mtu wa kupendeza nini. Kwambie kama wasanii from GTG, from Gitega watakuwa wamekuja pale kumpokea. Sijajua list ya wasanii ambao watampokea Natasha la miembe la mazi.
Lakini nikukumbushe pia kwamba la Miembila Mazila Vyusi atakuwa pale Kunguma Bar tarehe 20. Ni kwamba watu wenye vigori, mletee kigori akule basi. Mtu mwenye mhindi amletee Natacha ile siku ya tarehe 20 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Mara kwanza nakuwa nakuletea the hit news, vile vile muda ukishaisha kidogo nakuletea mgeni rasmi, mgeni rasmi ambaye nakuwa nimekuandalia katika mjengo mkubwa wa Egozen TV. Najua kama hapo mlipo mnajiuliza maswali mengi eti ni Pro siku ya leo ametuletea msanii gani, lakini si mwingine, muda punde tu utamuona tu. Tajitelemkia kinyama nyama kinoma noma, nawaletea yule msanii mpendaye, msanii mwenye mtindo wake tu, mwenye kumfananisha mfananishe tu. Nyimbo kabisa ambayo naona kama miezi mitatu tu ishafikisha 2 million kwenye channel yake ya Bruce Melody from Rwanda. Na nikwambie kwamba Bruce Melody ana nyimbo mpya, nyimbo iitwayo Akinyuma. Akinyuma kanini yako? Na nikukumbushe kwamba title ya Akinyuma iliongelesha watu wengi eti Rwanda kuna misemo, Rwanda kuna misemo, Akinyuma na mimi sijajua ni kitu gani. Tukutane on comment uniambie hapa alimaanisha kitu gani huyu Bruce Melody eti Akinyuma, eh? Tizama kwanza video yake Bruce Melody from Uganda, from Kigali KGL. Yes, kabla ya kupokea mgeni wangu rasmi, namwomba wanajitayarisha kwa sababu muda kidogo tu atakuwa amejifikia katika mjengo mkubwa Egozen TV. Nishawaahidi kama atakuwa anajitupia Burundi, Rwanda, Tanzania, Niger. Na siku ya leo acha nijiingilie tena pale TZ Tanzania, DSM Tanzania, Dar es Salaam. Nakuja na hiki kibwagizo cha Diamond Platnumz from WCB. Kibwagizo ambacho kina muda mdogo tu katika channel yake ya Diamond Platnumz. Na ni kibwagizo ambacho Diamond Platnumz alifanya na Jay Wills. Kibwagizo kiitwacho Melody. Melody. Eh? Oya ebelebe. Tukutanie pale kwenye comment uniambie ni Pro siku ya leo umetugusia kunako. Na mimi sichelewagi, kila siku nitakuwa najifikia hapa na waletea zile the hit songs ambazo zitakuwa ziko zinakivuruga, zinakinukisha katika social media, namaanisha YouTube, Facebook. Na nikakumbushe kwamba huyu Diamond Platnumz ameshajifikia katika level nyingine ambayo kabisa nyimbo kisha iposti kwenye channel yake ya YouTube, zaidi ya mwezi tu anakuwa ameshajifikishia 1 million views, zaidi ya 1 million views. Kwa mfano hii nyimbo yake ya Melody, nyimbo iitwayo Melody ya Diamond Platnumz featuring Jay Wills ina wiki 3 tu katika channel yake, lakini unaona kama ina views zaidi ya milioni 1, ina views milioni na laki tano kwenye nini? Kwenye wiki 3 tu. Na ukiangalia wa subscribers wake ni nani? Ni milioni 6 na elfu 93. Unasikiliza nchi zingine eti maifanyiwa malote lete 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 lete. Jamaa yangu, nani ambaye hajafanya subscribe katika channel yangu ya Egozen TV? Utakuwa unanibania sana. Mimi unajua kama ambaye unapenda mziki nakuwa najitupia pale na kuletea vitu vikali vikali, the hit news, the hit songs. Na siku ya leo ni siku ambayo ni professional. Yes, leo nimepokea msanii Mrundi, msanii Mrundi aitwaye Nick Jaloy. Sio Mnyarwanda, sio Mtanzania wala sio Mnaija, ni Mrundi aitwaye Nick Jaloy. Naamini utaipenda tu. Naamini utampenda tu huyu mdogo mtoto sana ambaye kabisa hajafikisha hata miaka 20, lakini ana kipaji kikubwa sana.
Yes, na kabla sija kukawiza, hebu kwanza tufuatilie kwanza hii video lyrics yake. Najua kama hivi soon atatuletea ki video kali sana, ambapo mnasikia hata audio iko kwenye hali ya juu. Hebu kwanza tutizame kwanza hii audio. Yes, kibwagizo kinaitwa Gonado. Gonado, Gonado means what? Uko poa?
Niko safi.
Uko fresh?
Fresh bro.
Uko mwaki?
Ah, niko moto hapa.
Uko tilalila?
Niko kitu kabisa.
Umeelewa tilalila ni?
Ah, mimi niko mali, niko safi.
Uko poa.
Yes.
Karibu sana kwenye mjengo wa Egozen TV.
Asante sana bro.
Unajisikiaje bro?
Nafurahi sana kufika hapa kwenye TV ya Egozen TV. Yeah.
Umeikutaje sasa? Iko poa?
Ah, iko safi sana, ni moto fire hii. Ah, kabisa.
Nyimbo inaitwa Gonado, Gonado. Gonado ni kitu gani? Ulimaanisha kitu gani bro?
Ah, Gonado ni inatoka maana ya Kiingereza I'm gonna doing. Sasa nyimbo yangu inamaanisha I'm gonna doing marriage. Lakini nasema kama Gonado ni kama ni synonym ya Gonado, mambo madogo tu.
The mic, the machine.
Você dança, today você dança.
Kama mtu ambaye hakujua anaweza akakufananisha na Mnaija. Na kwa nini ulichagua kuimba mtindo huu?
Yeah, kwa sababu mimi nataka kufikisha muziki wa upo nchi yetu Burundi ndani ya zingine nchi kule. Sasa ndio maana imba lugha ambayo mbalimbali, kwa sababu gisi nyimbo yangu ikiwa Kirundi tu haiwezi kusema eti American, Europa, lakini ikiwa na ndani ya lugha nyingi itasikika na watu wengi duniani kabisa. Yeah.
Yes, Nick Jaloy anasema kwamba nyimbo yangu nikiimba katika mtindo ambao kabisa ni mtindo international pale American America wataisikia, na maanisha Europe pale wataisikia, hata nchi zingine tena hapo zitaisikia kinyama nyama kinoma noma. Nick Jaloy, majina ya wazazi unaitwa nani basi?
Mimi naitwa Itangishaka François Nikez. Yeah.
François Nikeze, mzaliwa mkoa gani?
Nizaliwa hapa Burundi lakini nimeshaishi miaka mingi kwa Tanzania. Yeah.
Tanzania sehemu gani bro? Na mimi nishapaka sana muda mrefu.
Kule ambayo nataka ni Mtabila kule.
Mtabila kambini.
Yes, kule kule.
Na mimi nilikomalia pale kambini pale tunacheza komborela nini.
Tunakimbia ndani ya juu ya manyumba.
Yes, tukianzia kielimu kwanza, ungari unasoma au?
Nani?
We, unasoma au ushamaliza?
Mimi nasoma. Yeah, university.
University.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kusoma kwako na kufanya muziki hauoni kizuizi chochote?
Hamna tatizo kabisa, natumika yoyote mara moja mna noma. Na pa muda tu hamna shida.
Nyimbo ya Gonado ni nyimbo yako ya kwanza ama pako nyimbo zingine ambazo ulishafanya ka pembeni ya hii nyimbo?
Ya Gonado, nasema ni nyimbo ya kwanza kwangu. Ya, ni nyimbo ya kwanza. Lakini kuna nyingine ikiwa nyuma hii haijakuja hapa watu waione, lakini inawekeka huko, ikitoka ni fire moto kwa sasa kuwa watu.
Yeah, watakuwa watu kusalisha watu kwa nini? Kwa Gonado nikuite Mr. Gonado ama Mr. Nick Jaloy. Ulisema kwamba uliishi muda mrefu sana pale TZ Tanzania, lakini nikisikia jinsi unaimba nilikuwa nimefikiria kama uliishi sana pale Nigeria. Ama una ndugu pale Nigeria?
Mimi na mkubwa wangu akiwa South Africa sasa. Ya, ndio maana tunaongea mara nyingi nasikia lugha ambazo ziko mbalimbali nyingi tu. Na Kiingereza nasoma ndogo ndogo nasikia, na Kiportuguese nasikia kama Gonado ikiwa na Portuguese, Gonado iko Portuguese, Espanyol iko ndani hapo. Yeah.
Ongea Kiportuguese kidogo nisikie.
Hivi nasema kama mwanamke ni mzuri aisha tumika akawa moyo wangu. Sasa ikasema mwanamke she stole me coração. Sasa hapo nasema Kiportuguese. Nasema ameshaniua, ameshaua moyo wangu. She stole me coração yani.
Nick Jaloy kijana kabisa ambaye anasikia anajua lugha nyingi, lugha tofauti. Nick Jaloy, nikuulize kitu basi. Umeshawahi kuwa na mpenzi? Umeshawahi kupendana basi hata mwaka mmoja ni?
Shapendana hata mwaka mmoja. Yes, nimeshafanya huko.
Sasa hivi una mpenzi sasa hivi?
Sasa hivi. Sasa watu wataniuliza kwenye inbox, Inbox wataniuliza.
Kwenye inbox. Kwa nyimbo kabisa ilikuja na utamu mwingi sana hata kama haijaja na video. Video basi watu waisubirie mpaka kipindi gani basi?
Wasubirie mpaka nasema baada ya mwezi mmoja tu.
Baada ya mwezi mmoja utakuwa umewatupia pale video ya Gonado.
Yeah. Na tena kuna kingine kitu ambayo nawawekea na naweza nikakitoa Bila kuona na video ya Gonado. Kwanza kikuja kiwashe tu uende uilimbie wana. Sasa tuwashe moto hapa nchi ya Burundi bana.
Nick Jaloi, ni msanii gani hapa Burundi, hapa nchini, ambaye kabisa unaona kama anakukubalisha, ambaye kabisa unaona kama Nick Jaloi nikiwa kama yeye naona kama nitakuwa nimefika kwenye level nyingine? Ni yupi msanii ambaye unamkubali hapa nchini Burundi?
Ni Big Farious the legend. Yeah.
Big Farious legend.
Yule ni legend ya music ya Burundi bana.
Unampendea kitu gani? Unampendea kwa sababu ni legend ya
So legend sa Big Farious anaimba vizuri, akichana mistari ana maana yake ya kupana mistari, akipanga vizuri, akitoa kwenye style wasema huyu ndio star kweli. Yeah. Anaweza kuandika, najua kabisa. Mistari yake anafurahisha watu wengi bana. Kabisa kweli.
Tukiacha huyu super legend Big Farious Mugani Desire, ni yupi tena msanii kizazi kipya, namaanisha damu changa, ambaye kabisa unaona na yeye kabisa yuko anatumika vizuri sana nchini?
Mwimbaji anatumika vizuri na naona kama ni mwimbaji El Pro. Yeah, ni El Pro na ule, niseme nini? Kama El Pro, El Pro. El Pro.
El Pro unamkubali sana.
Sasa tupatie na miaka kijana. Yeah, tunajua.
Na wewe sasa utaieneza miaka 100.
Mimi itafika ni kufurahi tu, ni kufurahi na kusali Mwenyezi Mungu atatupa miaka mingi kweli. Tufurahi hapa duniani ya namna noma. Ni Mungu tu yote.
Yes, Nick Jaloi yuko kwenye management au unajitegemea wewe peke yako?
Mimi sina management. Ninatumika na mimi nasaidiwa na mkubwa wangu.
Egozen TV.